Ingia kwenye nyaraka rasmi.
368 kama nilivyosema, pamoja na kiasi cha shilingi 649,470.
Haya, inue watu wayaone pale, nchi nzima na dunia nzima ishuhudie. Kwa wale wasiofahamu, hayo ndiyo madini ya Tanzanite.
Lakini jiwe la pili lenye uzito wa kilogramu 500, kilogramu 5 na gramu 103, lenyewe lina thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 375 pamoja na shilingi 503,233.
Usione kama ni jiwe la kawaida, thamani yake ni kubwa sana, hapo tutatajiwa baadaye. Ya, na Rais wa FEMATA, asante sana. Naam.
Makabidhiano hayo namna hiyo, Waziri Doto Biteko.
Mheshimiwa Waziri anamkabidhi naibu waziri wa fedha ambaye ni mlipaji mkuu wa serikali, na alisema hapa, alithibitisha kwamba mzigo upo, fedha ipo, hakuna mashaka, ameshakabidhiwa.
Lakini vile vile waziri ni naibu waziri wa fedha Ashatu Kijaji ambaye yeye ndio mtu wa fedha kwa siku ya leo, akisema fedha zipo, na hiyo ndio Tanzanite yenyewe iliyo kwenye mkono wa kushoto wa naibu waziri Ashatu Kijaji ndio yenye uzito wa kilogramu 9 na gramu 27, na ile ya mkono wa kulia ina uzito wa kilogramu 5 na gramu 103.
Haya, tukio hili ni muhimu sana, na kwa hiyo kimsingi Mheshimiwa Laizer, ndugu yetu Kuren Laizer, atamkabidhi Mheshimiwa Waziri ili tuone, tushuhudie.
Kwa hivyo na sasa na zoezi tena linarudiwa hivyo kwa waziri hapo, linarudiwa tena zoezi hili.
Kuna wananchi kule hawajaona na hata wananchi wa kule Bukombe kwa Mheshimiwa Waziri hawajaona.
Shuhudia mtazamaji na msikilizaji wa TBC
Sasa ndio anakabidhi rasmi. Makofi mawili. Asante sana. Taratibu Mheshimiwa Waziri, manake umeshikilia kiwango kikubwa hapo. Sasa Mheshimiwa Waziri na yeye anamkabidhi naibu waziri wa fedha. Ni kwa niaba ya mlipaji mkuu wa serikali, alithibitisha kwamba fedha ipo, serikali ndio mteja, amenunua na fedha yote ipo na makato yote, na msione na chekelea, kuna ya halmashauri iko pale service levy. Makofi mengi mengi kwa halmashauri ya wilaya Simanjiro. Alafu Mheshimiwa naibu waziri anakabidhi, okay. Wizara ya Fedha inakabidhi kwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Nadhani ikisha kwenda huko tunafahamu kwamba ndio hifadhi ya mali zetu zote, madini, fedha, dhahabu na vinginevyo. Mheshimiwa Gavana, tafadhali kamatia vizuri hapo, alafu picha ionekane mali ya Watanzania hiyo. Makofi mengi mengi kwa Mheshimiwa Gavana wetu Profesa Luoga. Asante sana.
Ya Tanzania.
Hapa kitakachofuata ni kwamba madini haya watayasili kwa taratibu za kuyasili, kwa maana ya kuyafunga kwa ratili pamoja na nyaraka zake za uthaminishaji zinazoonyesha kiwango halisi.
Baada ya zoezi la makabidhiano kutoka kwa mwenye madini mchimbaji huyo kwenda kwa waziri wa madini, waziri wa madini akamkabidhi naibu waziri wa fedha Ashatu Kijaji. Ashatu Kijaji naye amemkabidhi gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga.
Na baada ya hapo, naomba yale makontena yasogezwe na zile nyaraka za kusaini zisogezwe hapa mbele ya viongozi ili makabidhiano yafanyike sambamba na nyaraka.
Na sasa ni tukio la fedha kukabidhiwa kwa mfanyabiashara na nyaraka nyingine pia zikikabidhiwa, makabidhiano hayo yakifanyika hapo kama ambavyo imetanguliwa zoezi la madini kupelekwa kwa serikali.
Tutaona kabla hayajafungwa rasmi.
Sasa itakuwa ni zoezi la fedha kupelekwa kwa mfanyabiashara, lakini imesema ni hati ndio zitakabidhiwa hapa na fungu la fedha na yenyewe lilipitishwa awali hapa.
Mheshimiwa Waziri, kwa heshima yako, wananchi kule wanasema hawajaona, hawajaona, wanataka waone. Ehe, isogezwe pale mbele. Wakati meza inasogezwa, naomba tuelezane kuhusu utaratibu ambavyo huwa unakuwa. Mmiliki, naomba tusikilize utaratibu ambavyo huwa unakuwa. Kiutaratibu, mwenye madini ambaye ameyapata kutoka kwenye mgodi wake, akishayapata analeta kwenye jengo hili ambalo ni kituo cha pamoja cha uthaminishaji, One Stop Center. Ikishaletwa hapa, kuna timu ya wathamini ambao wanaonyesha thamani halisi ya hayo madini pamoja na kukotoa kodi na tozo mbalimbali za serikali. Wanamkabidhi hati ya uthamini, na baada ya hapo mmiliki anakuwa na idhini ya kwenda kuyauza. Na hapa tumeambiwa kwamba mmiliki ndugu Laizer, mteja wake amekuwa ni serikali, kwa hiyo serikali imeyanunua, na baada ya kununua, maana yake mlipaji mkuu wa serikali ambaye ni Wizara ya Fedha, katibu mkuu kwa niaba, anamlipa huyo mteja ambaye ameuza madini yake, na yeye baada ya hapo, kwa sababu serikali ndiyo imenunua na hifadhi ya madini na vito vya thamani vya serikali ni Benki Kuu, wanakabidhi Benki Kuu. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kusainiana nyaraka mbalimbali ambazo ni hizo za makabidhiano nilizozisema. Mmiliki tayari ameshakabidhiwa hati yake ya uthaminishaji. Tunaomba tuache nafasi pale ili wakati nyaraka zinasainiwa na makabidhiano rasmi yanafanyika, dunia iweze kushuhudia. Naam. Mmiliki ndugu Laizer anasainiana hati za makabidhiano baada ya uthaminishaji kuwa umefanyika.
na Tume ya Madini, ambapo timu yao nzima iko hapa One Stop Center, na yeye amekabidhiwa ile hati ya uthaminishaji inayoonyesha thamani halisi ya madini. Sasa hapa ndio biashara yenyewe inafanyika. Maana yake ni kwamba mlipaji mkuu wa serikali ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Fedha atasaini hiyo hati kutoka kwa muuzaji, na baada ya hapo hiyo hati katibu mkuu atamkabidhi gavana pamoja na madini ambayo sasa yanakwenda kuhifadhiwa. Ndugu Laizer anatia saini kwamba sasa kweli nimeiuzia serikali.
Rais wanakusikiliza.
Imani, ngoja hapa kuna salamu zenu, naomba msikilize. Mheshimiwa Rais wanakusikiliza. Haya, kwanza mimi nampongeza sana huyo Rais.
Ndio.
Nampongeza sana huyo Rais. Ndio. Pamoja na wenzake. Na hii ndiyo faida ya wachimbaji wadogo wadogo. Na hii ndiyo faida ya wachimbaji wadogo wadogo.
Ndio.
Na hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania sisi matajiri.
Ndio.
Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi na kupongeza wewe waziri wa madini, nawapongeza Wizara ya Fedha, nawapongeza gavana, nawapongeza viongozi wa mkoa wa Manyara, Kilimanjaro pamoja na Arusha.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndio. Ndio.
Lakini nawapongeza sana wananchi wa Simanjiro, kazi nzuri wanazofanya katika kujitajirisha, kwa sababu Tanzanite hii imekuwa ni kubwa sana, haijawahi kupatikana mahali pengine. Ndio maana namshukuru sana gavana na Wizara ya Fedha pamoja na serikali chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri
Ndio.
kwa kuamua kuinunua.
Ndio.
Mimi hongereni sana, nilikuwa naangalia hapa, nimefurahi kuwaona na Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Tanzania oye! Kuwaona na Mungu awabariki sana. Simanjiro oye! Madini oye! Haya, kama wapo hapo Saita Sayu, kama kuna Wamasai Suvai, kama kuna Wachaga Shimboni Washa Shimboni Mai, na Mungu awabariki sana. Laizer, hongera sana. Na najua Laizer sasa anakwenda kutafuta mwanamke mwingine. Sasa ukatafuta na mwanamke wa Kisukuma. Haya, asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Msikilizaji wa TBC, bilioni 7 na milioni 744 152,703 na senti 82 ndiyo thamani ya madini yenye uzito wa kilogramu 14 na gramu 130 hii leo.
Kabla ya hapo tayari ile certificate ya valuation ishakabidhiwa. Kwa hiyo sasa ni ile check ndugu yetu Saniniu Kurian Laizer amekabidhiwa check Bank of Tanzania leo tarehe 24 mwezi wa 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 7 milioni 744 laki 152,703 na senti 82. Makofi mengi mengi na vigelegele. Makofi tafadhali, iinuliwe juu ili ionekane namna hiyo. Furaha iliyoje Mheshimiwa Naibu Waziri akiwa amekabidhi. Unaweza ukaona tu tabasamu la Laizer linaonekana tu hapa kwamba hiki kitu ni kitu kizima kimepatikana kwa mara moja tap. Ile habari ya leo magonga leo senti 2, hapana, ni B. Hiyo ni B 7.7. Makofi mengi mengi tena. Tumeambiwa hazina ipo. Sasa tunaomba ile valuation certificate akabidhiwe pia ili iwe uthibitisho kwamba hiyo ndio ilikuwa thamani halisi. Katibu Mkuu Profesa Manya, tafadhali, wa Tume ya Madini, ndio ionekane check inaendana halisi kabisa na ile thamani halisi ambayo ilithaminishwa pale kwenye One Stop Center yetu. Asante sana, asante sana, shukran. Asante sana.
Mabibi na bwana, naomba sasa turejee kwenye viti vyetu